Msifu Yesu Kristo daima na milele.
Mkutano huo ambao hufanyika kila mwisho wa mwaka huwaleta pamoja wanachama hao ili kuangazia changamoto na miradi waliotekeleza.
Ni watu wengi, that is means that when we come together we can do great things. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa upande wake, mkuu wa chama hicho Sharfa Owuor alielezea mafanikio ya chama hicho tangu kibuniwe mwaka 2006 hadi sasa, huku kikiwa na faida kubwa kwa wanachama wake na kujimudu kwa vitu mbalimbali.
Chama hiki kimeweza kufanya miradi mbalimbali. Mradi wa kwanza ni ule wa table banking. Tuna save tukikopesha na tumekopesha. Leo hii tumeweza kupokea dividends pamoja na shares zenye tulikuwa tunaweka na tulikuwa tumeegeza shilingi 250,000. Ndio pesa yenye tumekuwa nayo kwa muda wa miezi 6. Ni mradi wa welfare ambaye imeweza kutusaidia sana wakati wa msiba na wakati wa harusi na wakati wa kusimama na wenzetu wakiwa wagonjwa. Tumeweza kusimama nao kuwa offer catering, na mwenzetu akifiliwa kama mpata msiba pia tunachangia. Wengine tumeweza kununua mashamba kupitia kwa hiyo mradi wa Sindikiza. Wengine wamenunua magari, wengine wamenunua mapikipiki na wengine wameinua biashara zao. Hata wengine wako na hardware katika mji huu wa Ekero.
Alielezea pia furaha yake kwa chama hicho kuingia rasmi kwenye kituo kinachokuwa kwa kasi zaidi nchini Kenya. Aliomba ushirikiano baina ya vyama huku akiwaomba kuacha kidomo ambacho ni adui wa maendeleo.
Tumeweza kuinua chama yetu. Sisi kama members tumeweza kununua mahema 6 na viti 100 na vyombo za catering. Tukiitwa mahali for catering tunaenda na vyombo zetu pamoja na mahema na tunapeana service mzuri huko sisi kama wana Ekero Beauty. Na ningependa pia Radio Sasa pamoja na TV Magharibi wakaweze pia kuungana pamoja nasi kwa usaidizi na kututangazia ili tukaweze kupata market ya catering.
Aliyekuwepo kuwapokea rasmi katika Sasa Radio alikuwa Peter Mukabi ambaye ni mtangazaji wa kipindi cha Sasa Express ambaye pia ni patron mkuu.
Idi Mola.
Na pia nafurahia Peter Mukabi kwa umoja na kuungamana pamoja nasi, kutembea pamoja nasi karibu karibu na kujua changamoto zile ambazo tunapitia na kutusaidia na kutupea mawaidha.
Nikiripotia habari za Magharibi Wikendi, jina langu ni Oscar Wesonga.
Mungu akubariki sana, akutende mema, uzidi kuweka, usichoke. Makubwa yameandaliwa mbele yako. Barikiwe sana.